Ndugu watazamaji wetu wa chaneli yetu ya Saore TV na wapenzi wafugaji wa sungura kibiashara, tumekuwa na zoezi la kuhakikisha kwamba kila mkoa tunakuwa na wakala. Tulianzia Songwe, tukaja Dodoma, naona tukaja Mbeya, lakini sasa hivi tuko Iringa. Iringa tumeweka wakala wetu pale anaitwa Moshi Mwindi. Mtamuona huyo wakala wetu ndo atakuwa hapa Iringa, Moshi Mwindi atakuwa hapa Iringa. Kwa hiyo watu wote wakazi wa Iringa na mavuno yake, anataka kuvuna, anataka kuuza mkojo, anataka kuuza sungura, basi yatakuwa ni rahisi kufika pale kwa Moshi Mwindi na atapata huduma pale. Na jambo jingine, labda kama anataka kujifunza namna tunavyofanya ufugaji wa sungura kibiashara na aina za sungura tunazowafuga sisi Saore Company Limited, basi anaweza kafika kwa wakala wetu hapa Iringa na akaweza kupata elimu ya kutosha. Tumemwamini yule wakala wetu, alishafika ofisini kwetu hapa akapata mafunzo namna ya kuwatunza sungura, namna gani mtu atafaidi na namna gani watu wataweza kuwapa elimu ili waweze kujikwamua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kupitia ufugaji wa sungura. Basi yote amepitia hayo, na sisi kama kampuni tumemwamini, tumeamua kumpa uwakala kwa mkoa wetu Iringa. Kwa hiyo mtu yote anaweza kafika hapo Iringa, ni jirani hapa Kilolo, anaweza Ipogoro pale akafika na akajifunza ufugaji wa sungura kibiashara. Karibu sana Saore Company Limited. Tunaendelea hata hatua inayofuata sasa hivi tutakuja Dodoma, then tutoka Dodoma tutakuja Morogoro, kutoka Morogoro tutaenda Dar es Salaam, Tanga hiyo haina shida. Lakini pia kanda ya Ziwa tuko Muleba na penyewe tutaangalia namna ya kusogeza huduma kwa karibu. Lengo la kufanya hivyo ni ili wafugaji wetu waendelee kunufaika na ufugaji wa sungura, waendelee kupata mavuno, kutoa mavuno yao kwa wakati, lakini pia waendelee kupata faida zile ambazo wanatakiwa wazipate kwa wakati. Wasisubiri Saore itoke nchi nzima iende kuzunguka, bali waende kwa wakala pale wakaache mavuno yao na watapata malipo yao kwa wakati. Nawakaribisha sana.
Ndugu watazamaji wa chaneli yetu ya Saore TV, leo ni kama tulivyokuwa tukisema kwamba tutakuwa tunaweka wakala kwa kila mkoa, na hapa ni eneo letu jipya ambalo kutakuwepo wakala wetu mkoa wa Iringa ambao tayari tumeshamletea mbegu. Unaweza kumuona huyu ni aina moja ya sungura anaitwa New Zealand White, lakini pia huyu ni moja ya sungura ambaye anaitwa Checkered Giant, na huyu hapa ni Checkered Giant, na huyu hapa ni California White, na huyu ni New Zealand White, na huyu hapa ni Checkered Giant lakini ni dume, na huyu ni Checkered Giant ambaye ni jike, na huyu hapa ni California White ambaye ni dume, lakini pia huyu ni Checkered Giant ambaye ni nyeupe. Hiyo ni baadhi ya mbegu ambazo zitakuwa zinapatikana kwenye shamba letu la hapa Iringa.
Iringa Kibwabwa, kata ya Kitulo. Iringa Kibwabwa, kata ya Kitulo.
Hapa panaitwa Iringa Kibwabwa, kata ya Kitulo, ambapo nafikiri kuna wakala wetu hapa mpya ambaye mtakuja mtajifunza, mtamkuta hapa. Nafikiri na yeye atakuwa na nafasi kidogo ya kusema lolote. Tumependa kumpa uwakilishi wetu kwa sababu amefunga safari, amekuja ofisi zetu kule Kilimanjaro. Tulijaribu kuongea kwa kina sana, lakini leo sasa ni siku ambayo tayari mbegu zinafika shambani kwake. Atakuwa hapa, tutampa elimu na atakuwa anawasiliana na sisi. Lakini pia kama kuna mtu mkoa wa Iringa anaweza akafika hapa, ni rahisi, sio mbali na lami. Anaweza akafika hapa akajifunza namna gani anaweza kuongeza kipato chake kupitia ufugaji wa sungura. Una hivi tunavyokuwa tunatoa mawakala hivi, usipomuonesha mara nyingi sasa unawatokeza watu wengi wanajifanya ni mawakala wa Saore. Kwa hiyo ningeomba tu mama uje wasalimie watazamaji wetu wa chaneli yetu kwamba wajue kabisa wewe ndio wakala wetu ambaye uko katika eneo hili. Karibu mama, ambao uko katika eneo hili kwenye Iringa, ambao utakuwa ni mwakilishi wetu. Sasa nafikiri wewe kwenye eneo utalisema vizuri zaidi ili waweze kulijua, waweze kujua watu ambao wanapafahamu hapa ili waweze kuja. Huyu ndio mama ambaye alishafika kwenye ofisi zetu za Saore kule Kilimanjaro, na leo tuko kwake hapa Iringa, na huyu meneja wetu pale naye atasema lolote, lakini nafikiri tuanze na mama ili ajitambulishe vizuri na aweze kuwaambia watu ambao wanataka kubadilika kupitia ufugaji wa sungura namna gani wanaweza akafika kwenye shamba lake kuweza kujifunza. Lakini pia tunampa fursa kwamba mtu anataka kuagiza hawezi kuagiza tena mkoa wa Iringa moja kwa moja kule Saore, atapita kwa mama hapa, atampa utaratibu gani utafuatwa ili aweze kupata mbegu yake iweze kumfikia. Mama yangu, karibu kujitambulisha.
Asante. Kwa majina naitwa Moshi Amani Mwamwindi, ni mkazi na mzaliwa wa Iringa. Hapa ninapoonyesha shamba langu la sungura ni Kibwabwa, kata ya Kitwiru. Maeneo ambayo tunaishi ni Mnazi Mmoja. Basi ukifika Mnazi Mmoja, moja kwa moja unaweza ukaletwa mpaka nyumbani kwangu, sio mbali na barabara. Na ufugaji wa sungura kwa kweli ni mzuri. Nimekuwa nikifuatilia kwenye YouTube, nimefuatilia sana nikavutiwa nao, lakini nikaona hapana, nisikurupuke moja kwa moja tu kuanza kutoa oda. Nikaona bora nitoke hapa Iringa moja kwa moja mpaka kwenye ofisi kuu za Saore ambao wapo Moshi. Nikafika pale nikawasiliana moja kwa moja na mkurugenzi, akanipa elimu vizuri kabisa, nikajiridhisha. Basi moja kwa moja nikaingia kwenye utaratibu wa ufugaji. Kapeana utaratibu pale, nikaweza kutoa advance na alhamdulillah Mwenyezi Mungu amewajalia wameweza kufika siku ya leo kama mnavyoona, wamejengea mabanda vizuri kabisa, wameniwekea sungura kama hivi na tayari kuanzisha mradi wa sungura. Lakini ni mradi ambao ni mzuri, unavutia na unaongeza kipato kwa kiwango kikubwa kabisa. Hii ya Saore.
Hongera sana mamangu, hongera sana mamangu. Nafikiri wakati unakuja huyu manager alikuwa yuko safarini.
Ehe. Ndio, hatukuweza kuonana.
Mara nyingi huyu ni production manager, yeye ndo anaenda mikoani. Kwa hapa nimekuja naye kwa sababu yeye ndo atakuwa anakutembelea mara kwa mara na utakuwa unawasiliana naye moja kwa moja.
Sawa
Saa nyingine nilikuwa nimesafiri nje ya Tanzania, upatikanaji wangu unakuwa mgumu, lakini manager anakuwepo muda wote hapa Tanzania anapatikana.
sawa sawa.
Fikiri manager ungewaambia watazamaji wetu na wafugaji wa Iringa jambo lolote hapa ili wampe mama ushirikiano hapa.
Mimi na mama karibu sana.
Asante, asante.
Mimi ndo nitakaye nakuja hapa kuangalia na waga na mambo yangu fulani ambayo nayafuata. Kwanza nakuja ghafla, lakini kuja kwangu kwa ghafla waga nakuja kuangalia, je, banda limefanyiwa usafi? Ili kwanza tuweze kupata bidhaa nzuri, lazima tuwe tuna sungura wanapata chakula, halafu na pia mabanda yanafanyiwa usafi, ili kwamba hata unavyoweka kipimo tunaumia sana kama unavyoenda kwa mteja alafu unaenda kuweka kipimo kwenye mboyo unakuta ana sifuri, au unakuta ana grade ambayo hatukutarajia. Lakini hayo yote nikaona kwamba afadhali nipange niwe nakuja ghafla ghafla, simuagi mtu, nakuja pale naangalia banda, naangalia kama chakula nakula. Kuna wengine nimefika chakula hawawezi kufanyaje, hawezi kuweka. Unakuta kama unafika asubuhi mtu anakwambia wameshakula, je, unamwambia je, hawa wamekula saa 12 ndio umewekea chakula? Sawa. Au nafika saa 6 hamna kitu chochote. Mimi huyo mtu lazima nimkalishe chini nimwambie. Kwa hiyo mimi mwendo wangu ni ule wa kuja bila kufanyaje, bila kuaga. Na wengine, kitu kingine ambacho nataka niseme, watu bado wanaendelea hawapokei simu. Mtu unampigia simu, umeshapanga kwamba nitakuja siku fulani, unapiga simu bado, yani huyo mtu hapokei simu yako. Unafika nyumbani unakuta vitoto vidogo viko hivi, hawezi kukusaidia, hawezi kuchukua bidhaa, hawezi kufanya nini. Unaona, hiyo ilikuwa ikinipa labda ikinipa changamoto sana. Kwa hiyo tunazidi kuwasihi wale wote wafugaji wetu wajitahidi sana sana sana. Tunapokupigia simu kwamba tunakuja kwako, basi ni vizuri kama kuna dharura tuma message au nipigie simu tu unielekeze kwamba kwangu fika muda fulani, itakuwa ni nzuri zaidi. Vinginevyo ni kwamba tunawakaribisha sana, endelea kufuga na Saore. Saore inaweza na sisi pamoja tunaweza, na sisi wote tunataka tuwe matajiri. Mimi mwenyewe hapo naona nishabadilika, ungeniona kipindi kile kembamba kembamba kama jamaa, sasa hivi nazidi umeneja ule, si unajua tena.
Sawa sawa sawa.
Basi kwa hiyo nawakaribisha sana, tuendelee na ufugaji.
Kwa hiyo wakazi wa Iringa, mimi nimewaletea mama hapa, bahati nzuri ni mzaliwa hapa, kwa hiyo mpe ushirikiano. Nimeongea naye vizuri kule Kilimanjaro na nimeamua kuja kwake mwenyewe. Kwa hiyo ana eneo la kutosha kufanya ufugaji huu. Kwa hiyo naomba mpe ushirikiano Ili tuweze kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hii operation inaendelea mkoa kwa mkoa, kwamba tunataka tuwe na mtu wetu katika mkoa ambaye itakuwa ni rahisi sisi kupita kwake, kama alivyosema manager kwamba unakuja kwa haupo, lakini inakuwa ni rahisi kutangaza kwamba tarehe 20 tupeleke mavuno kwa wakala, basi sisi tunakuja kukusanya mavuno yote hapa, tunapima kilo, tunapima mkojo, tunalipa pesa zenu hapa kwa manager, kwa wakala wetu wa hapa Iringa ni karibu na barabara na gari inafika hadi mlangoni kwake. Kwa hiyo panakuwa pana vigezo vya yeye kuweza kuwa wakala wetu.